Mwambia baba yake, naomba unipe sehemu ya mali niende zangu, naomba unipe sehemu ya urithi niende zangu.
Alipofika nchi ya mbali, kazitapanya mali zote kwa maisha ya anasa. Njaa ikaingia katika nchi ile, akaajiriwa na mwenyeji mmoja, akatamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, hakuna mtu aliyempa chochote.
Lakini alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wa baba wanaokula chakula kingi na kusaza, mimi narudi kwa baba. Lakini alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wa baba wanaokula chakula kingi na kusaza, mimi narudi kwa baba.
Akaondoka na kurudi kwa baba, akaondoka na kurudi kwa baba, na kumwambia baba, nimekosa mimi mbele zako na mbele za Mungu, sistahili tena. Akaondoka na kurudi kwa baba, akaondoka na kurudi kwa baba, na kumwambia baba, nimekosa mimi mbele zako na mbele za Mungu, sistahili tena
Kuitwa mwanao mimi.
Sistahili, sistahili.
Baba yake kwa furaha alimsamehe, akamwambia leteni vazi, aliyepotea sasa ameonekana. Baba yake kwa furaha alimsamehe, akamwambia leteni vazi, aliyepotea sasa ameonekana. Na wewe ndugu, zingatia moyoni mwako, usishangae muda bado upo. Na wewe ndugu, zingatia moyoni mwako, usishangae muda bado upo. Na wewe ndugu, zingatia moyoni mwako, usishangae muda bado upo. Na wewe ndugu, zingatia moyoni mwako, usishangae muda bado upo.
Acha dhambi zako, acha ulivyo navyo, sasa njoo kwa Yesu wewe. Acha dhambi zako, acha ulivyo navyo, sasa njoo kwa Yesu wewe. Acha dhambi zako,
Moyoni mwako, usishangae, muda bado upo. Na wewe ndugu, zingatia moyoni mwako, usishangae,